Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Naam, katika Pita Pita za Kwangu, of course mimi hapa ni VMM kipindi Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha. Na niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia katika eneo la Kirinyaga. Ando Kirinyaga mpo. Hapa Kirinyaga kuna shule moja hapo, shule yenyewe inajulikana kama Mugwanda Secondary School. Shule hii ilianzishwa kunako miaka the late 80s, kwa hivyo 1980s pale ndio iliweza kuanzishwa. Shule hii iliendelea vizuri na ni shule ambayo ina uwanja wa kutosha, madarasa hapo ya kutosha, nafasi ya walimu mpaka staff quarters ipo, lakini kwa wakati fulani ilikuwa na wanafunzi hadi 200 na kadhalika. Lakini la kushangaza ni kwamba shule hii tunapoongea sasa hivi, wakati mambo ya capitation na kadhalika ilifika mahali ikawa na issue katika ufadhili wa shule majuzi, shule hii imeweza kubaki na wanafunzi wengi sana. Wanafunzi wangapi? Ina wanafunzi mmoja. Ai, huyu mwanafunzi ni mwanafunzi wa kidato cha pili, ndiye amebaki peke yake. La kustaajabisha ni kwamba shule yenyewe bado ipo, inaendelea na iko na walimu ambao wametumwa na TSC, walimu wa serikali wametumwa pale na TSC. 8 good teachers. Unajua kile kinanishangaza ni kwamba kuna baadhi ya shule ambazo utapata wanasema hatuna walimu wa kutosha, lakini hii iko na walimu wanane, 8 good teachers, na mwanafunzi ni mmoja. So na imagine mwalimu anafunza huyo mwanafunzi, mwingine anakuja kwake mwanafunzi. Sijui kama ukiwa mwanafunzi wa aina hiyo utafurahi ama utakasirika. Okay, sasa sijui, lakini bado yupo pale. So imebidi sasa mbunge eneo hilo anasema kwamba itabidi aende atafute wale kina dada ambao walifika mahali wakaacha shule kwa sababu ya ujauzito, walipopata watoto na wakaacha shule, hao ndio itabidi atafute ndio wakuje shule. So imagine sasa walimu watakuwa wanafunza tu single mothers peke yao. Kwa hivyo itakuwa ni ya girls, sijui, lakini basi ndio mbinu labda strategy anataka kutumia ndio angalau shule iwe na wanafunzi, au ama hao walimu si wangepelekwa, huyo mwanafunzi mmoja apelekwa shule nyingine, alafu walimu wakuwe distributed kwa shule zingine. Kwani anyway, na what if waanze basi upya form 1, angalau wanafunzi waende pale. Sijui, na sijui kwa nini wanafunzi wametoka kwa hiyo shule, sijui. Unafikiria nini imesababisha haya? Ni eneo la wapi? Kule Kirinyaga. Ai, ulimwengu na mambo. Na kabla tuendelee zaidi, pia nikukumbushe kwamba hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale. Naam, nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, baada ya wewe kusubscribe, Likoni Mombasa kuna nusura kisanga kiwake kizuke katika karamu moja ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya mtoto jamaa alipokemea mkewe baada ya kugundua kwamba alikuwa amealika wapenzi wake wa zamani wawili. Huyu mama naye, mama si anakaa hatari. Naam. Jamaa huyo alikuwa na furaha kubwa kwa kuwa ilikuwa birthday ya kwanza ya mtoto wake. Kwa hivyo na ilibidi mkewe kuwaomba ex wake kuondoka ili mumewe akatulie. Najiuliza, mama ili alike hao ex wake ni watu ambao ni wapenzi wake na wakaachana. Nini, what was the motive behind? What do you think? What was the motive behind mama kualika? Maana naangalia naona, was there need ya kualika? Ama okay. Sema kitu. Am I overthinking? Na overthink, eh? Wewe wasemaje? Wasemaje? Oh, was it okay? Kama angekuwa ni wewe huyu mwanamume ungefanyaje? Nikitoka kule basi eneo la Likoni Mombasa, nikavuka nikasema acha nibakie tu kule pwani, nikavuka mpaka Makupa Mombasa. Makupa Mombasa, kuna kipusa wa hapa alitofautiana vikali na wenzake alipoambia kuwa haoni makosa yoyote kuwa na zaidi ya mpenzi mmoja. Kidosho huyo na wenzake walikuwa kwenye gumzo ambapo wengi walilaani vipusa wanaobadilisha wanaume kila wakati na kuwa na wapenzi wengi kwa wakati mmoja. Lakini akamwambia, hey, kuna shida gani? Hey, kuna shida. Najiuliza, na yule mpenzi wako akiwa na wapenzi kadhaa, what will you say? Unajua kuna watu ambao wanafikiria, wanaona ikiwa vizuri ikiwa kwa wengine, lakini kwao ewe wacha za ovyo. Na pia ni dhambi, ni shetani. Kuwa mwaminifu kwa uchumba, kuwa mwaminifu kwa ndoa na kadhalika. Wacha za ovyo. Hata ukichukua mwingine na mwingine, kama wewe sio, utatosheka. Kwa hivyo tosheka tu na mmoja, ridhika. Naam, nikitoka kule basi eneo la Makupa Mombasa, nikavuka mpaka Bamba Kilifi. Watu wa Kilifi mpo? Kule Bamba Kilifi kuna akina mama wawili wa hapa walizozana vikali, kila mmoja akidai mbuzi aliyepatikana amepotea alikuwa ni wake.
Wawili hao walikutana kwa mzee mmoja aliyekuwa amepata mbuzi huyo miongoni mwa wake na akajulisha wanakijiji ambao huenda walikuwa wamepoteza wao kufika kumtambua. Naam, mama hao walienda wote. Sasa wewe umepata mbuzi extra mmoja ambaye si wako. Kwa hivyo basi unapotangaza wanakuja mama wawili na wote wanazozania. Mtaprove aje huyu mbuzi ni wa huyu? How will I prove? Hapo tunasema unahitaji hekima zaidi, eh? Kwa hivyo utaprove aje? Lakini kwa njia moja au nyingine, Watifa angechanganya, akiona wanakaa kuchanganyikiwa, aweke kwa zingine alafu aseme mbuzi wako ni yupi hapa? Mbuzi wako. Juu yeye anajua mbuzi ambaye si wake ni yupi, alafu aulize mbuzi wako ni yupi. Lakini pia anaanza kufikiria huyo ni mbuzi, mbuzi, mbuzi. Watifu ni wale ambao tulikuwa naambiwa ukienda pwani unaweza pata mbuzi, ukidhani mbuzi mgonge barabarani, ukiangalia unapata ni mtu amegongwa amelala. Ukiona paka anasema si paka wote ni paka. Could it be that way? Sijui. Ni mambo yanasemwa, nimeyasikia. Of course kwa kutembea tembea kwingi. Naam. Nikitoka kule basi Bamba Kilifi ambapo mfanyika, nikavuka mpaka eneo lipi? Nilivuka mpaka eneo la Total Nakuru. Total Nakuru kuna nusura polo mmoja wa hapa aruke na akili. Pesa alizoshinda katika pata potea zilipoisha akiwajengea wakwe zake nyumba. Naam, habari zinasema kwamba kuwa polo huyo aliposhinda donge nono aliapa kuwajengea wakwe pamoja na wazazi wake nyumba ya kisasa. Lakini la ajabu ni kwamba pesa zenyewe ziliishia kwa nyumba ya wakwe. Yeye mwenyewe amejipromise akasema nataka nijengee wakwe zangu alafu nijengee wazazi wangu kabisa wote kwa pamoja. Lakini pesa zenyewe zikaisha kama bado anajengea wakwe, hajakuja kwa wazazi. Jamaa alitoa nguo, alitoa shati, kikamramba. Aliona hapa hapana, yaani haamini, anashindwa vile ataenda kwao, amejengea wale, amewaahidi. Alafu haya. Sasa akiwa ni wewe utamsaidiaje? Enda upate zingine, utapata zingine. Usiruke na akili. Vitu vya kupata vya bwete bwete havitakufaidi. Kitu kizuri tu, fanya kazi. Naam. Nikimalizia basi eneo la Mavoloni Yatta. Mavoloni Yatta, wazee wa kanisa moja hapa waliandaa kikao cha kipekee kumlazimisha pasta wao aliyeishi miaka mingi bila kuoa aoe. Naam, kuoa. Naam, inasemekana kwamba wazee hao walihofia pasta alikuwa akiwanyemelea wake wao na ndiyo sababu hakutaka kuoa licha ya umri wake uliosonga sana. Ni vizuri kufikiria pasta wako hivyo. Yaani mnafika mahali mnamlazimisha aoe. Pasta hapana, miaka imesonga. Pasta akidhani wanampenda, kumbe wanasema wanajitetea. Wanadamu. Lakini huyu ni pasta. Mbona mnamnyoshia mpako mafuta kidole? Achaneni na yeye. Anyway, na kama nakosea, tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share. No, click notification bell iko hapa chini. Kwa hivyo kuna notification bell iko hapa chini. Just click, naweka comment yako pale. Kwa hivyo usiondoke kabla usubscribe. Mambo matatu muhimu ni click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Usahau hayo. Kwa hivyo Mungu awe pamoja nawe. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Bye bye. Tutasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi kwenye pita pita za kwangu. Mara tena, bye bye.